Hela yangu niondoke zangu.
Hela?
Eh.
Nitakupigia, nitakutumia M-Pesa.
Nimekukuta. Sasa Mungu mkubwa, nilikuwa na wahi. Sasa hizi.
Salamu.
Sasa sikiliza bwana. Baba akasema bwana, wale ng'ombe itabidi tuwatoe pale, tuwapeleke kwenye poli lingine kule.
Ah, Kimisi.
Ehe. Maana hapa nilikuwa natoka huko na wahi, na maana nimeambiwa akili zako haziko sawa. Ah, nashukuru nimekukuta.
Sasa kaka, nilikuwa na ombi moja. Hivi huyu umemtoa kijijini kweli aje kuchunga ng'ombe au mimi sijaelewa hapo?
Huyu sisi ni kijana wetu wa kazi, tumemtoa Kigoma kaja huku, tumemleta huku kwa sababu ya kuchunga ng'ombe. Vipi? Vipi kwani?
Ah, kuna kahela na mdai.
Ndio anakudai nini dada? Maana huyu mgeni, alafu isitoshe huyu akili zake hazipo sawa. Vipi, mbona sikuelewi dada, shida nini? Wewe umemfanyaje dada wako?
Nimfanye nini? Labda yeye atakuwa amenifanyaje.
Mimi ndo namdai yeye.
Unamdai nini?
Nani?
Umekula chakula au umefanya nini? Mbona sikuelewi?
Ah, muri dada, kweli wewe unanidai kweli? Mimi? Mimi kweli?
Ndio.
Hebu usinisingizie bana, wewe ukaniharibia kibarua.
Mimi naona mnanichanganya tu yani.
Sasa kaka, hebu niambie kitu kimoja. Ina maana huyu kumbe ni ametoka kijijini kuchunga ng'ombe?
Katoka Sio kijijini, Kigoma. Tumemleta sisi hapa, baba kamsafirisha leo. Yaani mimi nimeambiwa muwai. Maana akili zake na unavyokaa mnavyomuona, akili zake haziko sawa. Yaani nimetoka huko na wai nisije nikamkuta kaondoka.
Haya kaka, kweli.
Karibu tena. Wewe umefanya nini? Umefanya nini?
Ah. Kalikuwa kanajibiringisha biringisha, anasema tamu tamu.